Ndi kwa jamu kaga.
Uje tena kesho.
Yangu. Ujue tegemea kama jamaa yule atakubali sababu toka kitambo sana namdai, lakini leo safi tumeenda ametugela bila mchezo.
Kawaida ni changamoto za dunia.
Poa.
Haya, sio niingie ndani.
Toka na maji hapo.
Mume wangu. Humo ndani aliingia nani?
Sasa unaniuliza wakati wote tumetoka hapa na tunarudi sasa hivi. Sasa unaniulizaje?
TV humo ndani hakuna.
Unasemaje?
Ndio hakuna.
Wewe TV
Umeikuta?
hakuna. Sasa mke wangu, nasemaje?
Eh?
Mimi ndo Sonjo, sawa? Hiyo TV hiyo inarudi ndani ya siku 3, sikubali.
Sasa mume wangu unajua aliyobeba, unamjua?
Itarudi tu TV hiyo. Mimi sikubali.
Haya.
Kama nimetoa pesa yangu mimi mwenyewe mfukoni mwangu kwenda dukani kununua TV, leo imechukuliwa ndani, inarudi. Wewe sikilizia.
Ah, sawa. Jamani. Sasa hii TV itakuwa mbeba nani? Hii dunia ina changamoto kweli.
Mke wangu, nasema hivi, iwe kwa mganga, iwe kwa shehe, lazima tupo mimi niende na TV hiyo narudi hapa.
Abe mume wangu.
Nimemaliza. Mimi ndo Sonjo mtaani kote hapo ananijua. Hiyo TV narudi, wala usiwaze.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Poa.
Oya wewe.
Wewe, vipi?
Unajua yule kola anazingua kinoma noma.
Yupi huyo?
Oya wewe mshikaji wako. Ile TV tumechukua wote kule. Afu inaonekana hela yenyewe anatugea kisengi kinoma. Oya mimi sijapenda kama nini.
He! Kweli?
Ah. Oya.
Kwa hiyo
Mimi kufanya kazi na wauni ambao hawaeleweki mimi sipendi kinoma.
sasa sikia. Yule msela ajukute bonge, yani bonge sura nini sijui. Sasa kitu kimoja. Yaani yule tunamtimbia, sawa?
Oya wewe. Mimi sifagilia hata siku moja mambo ya kikolo kama hayo. Mimi mwenyewe mnyama kinoma noma toka huko kitambo. Oya mimi.
Oya. Unajua nini?
Oh.
Oya, vipi babu?
Vipi wana?
Kama kawa.
Oh.
Vipi?
Sawa.
Hapo nyeshega.
Oh, mbona kinyonge vipi kwani?
Oya, hiyo mita nayo kusifagilia hata kinoma. Yaani sifagilia hata siku moja, sikuelewi hata nini.
Imekuwaje tena hapo?
Oya.
Oh.
Wachukuliaje sisi wewe?
Shida nini kwani?
Ile TV tumepiga wote mchongo. Inaonekana tulia hela yaani ya kifo kinoma.
Oh, mwanangu jo, oh, mwanangu jo
Inakuwaje? Vipi?
Oh, sikiliza.
unacholesha.
TV yenyewe ya chogo ile. Yaani kwamba mtaani kwa haina hela wala nini. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba ile hela kwamba ambayo niliyokugaieni, umeona, inatakiwa zingatieni.
Oh, jua anazingua.
Subiri. Kwani ile TV uliuza shilingi ngapi?
Bei gani umeuza?
Ile baba ile sasa tupa tupa tu mimi kuna mchizi hapo nimemwachia tu hapo 50,000.
Oa, mbona si umetuga jelo jelo inakuwaje sasa kwa umechukua hela nyingi?
Oya.
Wasikilizeni dalali Yesu anahusika.
Sisi tunavyopiga mchongo tunahitaji nini? Maokoto. Afu inaonekana wewe unachukua mishe, unaenda kule unajifanya wewe ndio mkubwa, unaenda kule unapiga afu inaonekana
Oa, piga kwanza hapo.
Oa, sema nini ujue? Sema sema ujue nini?
Piga kwanza hapo tulize ni Mungu.
Oa mwanangu unazingua. Pande hizo dharau ujue.
Wasikilizeni.
Wewe mwanangu utakuchimbia mwanangu hadi maskani hapo. Alafu hapa hapa
Wewe kwanza.
Oa. Eh.
Mwamba. Uko vizuri?
pangilia msela. Ah, mimi niko fresh.
Oa, uko Au sio?
Oa, mimi niko fresh kabisa. Eh.
Sasa mbona kama Mmenyong'onyea.
Niko bomba.
Wasikilizeni sasa.
Ehe.
Hizo habari hizo potezeni, sawa? Kuna mchongo hapo wa mbuzi, chapu kwa haraka tunapiga tunapita hivi.
Usiniambie mwanangu mchongo gani huo?
Sema kweli.
Hapo mteja yupo. Umeona? Yaani hapo tukipiga tu tukiingia chochoro nini tukimpigia tukimkolu kwenye simu, huyu hapa anaingia. Chapu kwa haraka.
Oya. Iwe serious hiyo misha.
Oa, sikia.
Ah, yani hiyo haifeli.
Oa tutimbe mwanangu muda huu.
Mimi misha kama hizo ndo I like hiyo rafiki yangu.
Oa chapu basi.
Oya.
Oa, tembea, tembea. Tembea.
Oa chekecha chapu.
Wenzetu mwanangu.
Oya changamka basi tunajua.
Kijana jua kilichokupeleka si mavazi ni shilingi.
Odi. Karibu shoga yangu.
Sawa mzungu simpendi, ila kwangu kama dingi.
Asante. Karibu kabisa.
Una mdomo mchafu soea tu, hata mimi siupendi.
Asante.
Bora ungesema mengine, sio kusema adindi.
Habari? Nzuri. Shikamoo. Marahaba za kwenu.
Mwache arudi Uswahilini, maana uzungu umemshinda. Mrudishe Uswahilini, maana uzungu umemshinda.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Maana uzungu.
Hivi shoga yangu, Samba na kitu gani?
Mwenyewe hata sijui.
Kila tukienda kwa Samba lazima amuke. Hana elizi, hana kamba, hana chochote shoga yangu.
Sasa anajivunia nini?
Du, hata mi sielewi. Chuki alikamatwa kwa Samba.
Makubwa.
Alikamatwa Chuki. Akapewa onyo na Samba. Kweli Samba tutamweza kumuita kwenye kikundi chetu na kweli akakikubali hiki kikundi.
Ila shoga yangu nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani mimi kama mchawi na nimefundwa, lazima ataingia tu, atake astake.
Na ninavyokuamini wewe tutafanikiwa. Samba ataingia tu.
Safi kabisa. Ataingia, yani atake astake. Yeye anajivunia nini?
Ila mkuu wetu alitueleza hili jambo.
Ataingia tu. Shoga yangu mimi naondoka.
Usiondoke shoga yangu, tucheze japo kidogo. Kama usiku shoga yangu.
Sawa shoga yangu.
Wewe. Katoka wito kanyawile, owani woka mashi.
Owani woka mashi.
Katoka wito kanyawile, owani woka mashi.
Owani woka mashi.
Shoga yangu, usiku. We, mambo ya usiku ni matamu tofauti na mchana.
Kweli.
Unatoa mimacho namna hii. Unaona? Ndio unaanza katoka wito kanyawile, owani woka mashi.
Owani woka mashi. Kusanya hivi nguvu.
We, huo ndo ukubwa.
Kunoga. Yaani uchawi nakumbuka ni mkopo nianza angali nipo mdogo.
Ondoka tatukuta Chuki hapa.
Tucheze kidogo ya mwisho.
Katoka wito kanyawile, owani woka mashi.
Kanyawile, owani woka mashi.
Kwa Samba tunavyoenda lazima tuende. Unaenda za tindo, unaenda za tindo, Huo ndo ukubwa.
Unauliza tindo. Sawa sawa.
Ukisikia ukubwa ndo huo.
Sawa sawa.
Ondoka.
Imba kidogo sasa.
Shoga yangu, kwaheri.